Vipi rafiki yangu, ulipoanguka pale jana shule hujaumia?
Hapana, sikuumia. Maana mimi mwenyewe hata sielewi ile hali, yaani sielewi kwamba ilikuwa vipi. Na hata sijui Shami ya matatizo yananikuta mimi kwa nini. Yaani nakutana na mambo mengi, napitia matatizo mengi. Yaani mpaka najiuliza mimi Mungu nimemkosea nini? Kwa nini hali tu inanikuta mimi na sio watu wengine? Yaani inaniumiza sana. Japo dada nimejaribu kumwelekeza, ameniambia tu niachane nalo tu. Yeye atalishughulikia na nini? Akati hata huko hospitali kwenyewe anipeleki. Yaani sielewi Shami mwenzako.
Da, pole rafiki yangu, maana tulikuwepo tunajisomea pale, nashangaa ghafla mwanafunzi mwenzetu anashangaa akaona umeanguka, ndio tukaja pale tukakunyanyua kukupeleka staff. Pole sana.
Asante.
Habari yako shemeji?
Safi shemeji, sijui wewe.
Ah, shemeji umejua kuadimika sana.
Kwa nini?
Ah, wewe kia nikipita hata maeneo ya nyumbani pale sikuoni, yani sio umezidi sana kujifungia ndani, sio shida nini?
Mimi nipo. Lakini mume wangu alikuwa anakuulizia, alikuwa na shida na wewe. Sijajua shida ulionana naye.
Unajua mume wako nyumbani kwetu sisi anapajua. Unaona hata kijiweni nako shinda shinda anapajua. Ila acha na hivyo. Unajua mimi sasa shuleni sana, si unajua? Likizo karibu inakuja, saa muda mtihani. Ndio maana unakuta hata situliani shuleni muda wote. Ila usijali. Mimi acha niende shuleni, nikirudi nitamtafuta ili nijue ana mazungumzo gani na mimi.
Na vipi kuhusu wewe? Una matatizo gani? Bado shangazi yako amekaza msimamo wake ule ule?
Nafikiri unamfahamu shangazi yangu jinsi alivyo, sio mgeni kwako. Shangazi juzi tu hapa katoka kunichamba, kaniambia mambo ya shule hataki kuyasikia, na kama nikija shuleni nile huko huko kwa walimu, kila kitu yeye anakaza mkazo tu. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nashindwa kuelewa nifanye nini.
Ila shangazi yako hivi anafikiria huko kulima bila elimu unafanya kazi gani? Yaani bora hata usome baadaye maana kuja kupata pesa unaendelea kulima kama kawaida. Kwani wangapi ambao watu wamesoma sasa wana kazi zao nzuri, afu mwisho wa siku wanaendelea na vilimo? Au wanajua wao wote waliosoma walimu? Watu wanasoma wanalima. Hiyo ndio maana maisha sasa hapa yamemkaza kwa sababu shule yenyewe hajasoma. Maisha yamempiga kwa sababu hajasoma. Kama angekuwa amesoma nadhani angekuwa na kazi yake, angeendelea zake kulima. Lakini sasa hivi vitu anavyokufanyia kwa kweli anakukosea sana. Wewe muache tu. Huenda ipo siku moja atakuja kukuelewa. Hivi kwa nini sasa usitafute namba za ndugu zako? Usitafute namba ya babako na ule mjomba wako ulisema ili wawasiliane nao.
Ni kweli unachoniambia, lakini kila ninavyomuomba shangazi namba za baba au mjomba hataki kunipa, kwa sababu anajua kitachotokea. Nikiwaelezea atakuja labda atakamatwa. Hataki chochote kusikia namba za nyumbani ya kuhusu mjomba.
Basi sawa, kwani basi mimi nikuache.
Sawa Jaki.
Sawa. Lakini ngoja nikuulize jambo langu. Kwani shemeji, kila siku nakuona unaenda shule. Upo form ngapi?
Mimi form 3 shemu. Form 3 mwakani nahitimu, mwakani namaliza. Wewe mwakani njoo tu kwenye mahafali.
Na nyingine una miaka mingapi? Samahani kwa kuuliza maswali.
Acha shemu wewe. Sasa vingine utavyouliza vingine hata vikuhusu. Niache. Acha mimi niwahi shuleni.
Habari ya sasa hivi?
Salama kwema.
Kwema, wewe ndo mlezi wake na Shamira?
Ndiyo.
Samahani, Shamira sasa hivi amekuwa naona ujaji wa shule umekuwa ni yaani kwamba mtoro sana. Labda kama mzazi wake au mlezi wake, tunaomba taarifa zake, ana changamoto gani?
Hamna shida yoyote, ila kwa sasa tunashinda shambani kwa sababu kuna tembo waliingia, kwa tunalindia vyakula.
Sasa dada yangu, shambani kuna tembo waliingia. Wewe kama mlezi, wewe ndio ilibidi kusimamia shambani na yule mwache aje shule. Sasa anavyosema tupo shambani, anasimamia mazao hivi, inakuwa yule kama mtoto haki yake apate elimu. Sasa unapomkosesha elimu kwa ajili ya shambani, hivyo ni kwamba kuna kitu kikubwa sana unamnyima.
Sawa, nimekuelewa, lakini hata kama ungekuwa wewe shambani kwako wameingia tembo, ungemwacha mke wako akalindie, afu ungeenda shule?
Sikiliza.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga.
Oya class jao. Oya kuna nini? Mwalimu kashaingia na anakagua notes za jana. Kazi ya jana mmemaliza?
Kwa hiyo ticha kaingia na miboko.
Alafu ya mazingira sio. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje?
Laboratory. Laboratory. Mr. haitakuwa jao. Wewe twendeni huko, tunaenda kukaa kule, kule sio jao.
Basi poa.
Twendeni. Twendeni tukachie.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.
Na mbona apokei simu? Masukulu nimegundua kisa salio, ngoja nitafute hela. Wanasema pesa eh. Mwisho kuja wanafunzi, mwalimu tumekuta anaimba huko. Nikana una usaliti ualimu naanza kuchana chana hip hop. Huyu naye vipi? Eh, halo. Eh, nilikuwa ninakupigia upokei. Mara ya kwanza nilikupigia pale. Kuna mwanafunzi nimemtuma hapo msichana anakuja hapo. Ehe, sasa akisha kuja hapo mwekee pilau, mwekee kachumbari. Ehe, na hapo kwa jamaa naye kauzauza matikiti hapo, huyo nani huyo? Ngosha huyo. Huyo ehe, tolu tolu huyo aliyenkashiba shiba napo kauzauza matikiti hapo. Hapo hapo kona hapo kijiwe chake kipo hapo. Eh, mwambie akupe ndizi mbili na parachichi moja. Eh, awe mpe tu chikapo hicho halafu atarudisha. Mimi akiniletea huku chakula hicho baadaye watapokatawanyika wanafunzi hawa nitamwambia apitishe hapo.
Oya, mbona mapema sana leo?
Mimi nimekaa shule sielewi, njaa inaniuma. Nimerudi nyumbani na dada akafunga mlango, sijui kaelekea wapi. Ndio maana nimekuja kutafuta kule kijiweni.
Sasa angalia nguo za shule hizo mtihani.
Hapa yenyewe nimekaa shule sielewi, wenzangu wote wanakula, mimi sina hela. Ndio maana nikaona ngoja niende nyumbani, dada mwenyewe hayupo, ndio maana nimekufuata hela, sio ilikuwa nitembee na nguo za shule.
Basi sawa, lakini nyumbani ulipitia.
Nimeenda kumefungwa.
Basi poa. Twende basi nyumbani, tukachukua kitu cha nyumbani ukale bwana.
Sasa na hizi nguo za shule, muda unipe hela nikale shule. Maana na hizi nguo za shule tuende kule barabarani.
Twende pale ule chapu, alafu uvae shule, uvae sweta hiyo. Maana kutembea na hiyo shati sababu hata ukijificha na hili kidogo inakuwa sawa. Sawa. Wewe vaa watu waende nyumbani. Ule uwahi shuleni maana bei lenyewe.
Ah, mama Gift hatuaminiani. Mimi nimeanza kula leo kunigawa wako huo jamani. Mimi kila siku tunausenyeta wali hapo. Nakujaga hapo matunda matunda sijui Makandi asubuhi ninasenyeta hapo. Haya sawa. Nimempa na pesa hapo 10,000, nitarudishia change. Haya sawa, fanya haraka basi nisisitize. Maana ninataka niingie kwenye kipindi saa hizi njaa. Na kazi zetu sisi hizi kama za kuendesha meli, huwezi kwenda kufundisha kama ujala, au huwezi kwenda kuendesha meli kama ujala. Yanaweza akajitokeza ya Titanic yale. Nashangaa unamuona samaki mkubwa kama anakuja hivi. Kumbe kapelege baharini.
Mbona unapita mtaani hata kusalimia usalimii?
Ah, hamna. Si unajua tunapotembea njiani akili muda mwingine zinakuwa mbali sana. Kwa hiyo kama hivyo mimi nisamehe tu ndugu yangu.
Unajua sisi ndo wenyeji kitaa hiki hapa. Hata unavyopita bila kusalimia inakuwa sio kweli. Hata sisi vijana. Wewe unasalimia dogo, si mdogo wake Ngosha.
Ndio.
Na waona tu jinsi mlivyo mna mili. Hata sisi Ngosha unajua tunaishi naye vizuri hapa mtaani. Tunamwagiziaga matikiti shambani kwake anatuletea nyumbani. Sasa wanavyopita bila kutusalimia sisi vijana wenzio inakuwa sio kweli.
Hamna noma ndugu yangu.
Kwa sababu sisi tunaweza tukaenda Chandimu chini tukiwasha huko. Sasa unavyoona wanajitenga na sisi inakuwa sio kweli.
Kwa muda mwingi nakuwa sana kule mtoni. Siku ya Jumamosi ndio nakuwa niko off. Kwa hiyo kama siku ya Jumamosi nitakuwa niko off kama ile saa 10 hivi, nitakucheki, tutaenda basi Chandimu ndugu yangu.
Basi unavyoenda shamba utaletea tikiti moja nyumbani pale.
Poa, hamna noma.
Dogo huyu analeta jeuri. Wewe kumpindua kisigino kijembele. Ajui si ndo akulungwa hapa.
Haya. Haya. Angekuaga wamama kama wanapika chakula kizuri ndio inatakiwa hivi, hela hizi zinatafutwa. Binadamu inatakiwa kisheria za protocol, unakula chakula kizuri. Hata kama sehemu unaenda unatoa hela yako, unajua hapa nimekula chakula leo inarizika. Sio mtu unakula chakula, muuza chakula maziwa humo humo, sijui yani uchafu uchafu. Anakalawila jasho humo, mwana pia anasonga ugali jasho inadondokea humo humo. Ya jamani. Wauza migawa. Mwege wasafi. Mtu anatoa bukujelo yake hailalamiki, anajua nimekula chakula chenye TBS kilichothibitishwa na TFF ligi kuu. TFF. Nani wale? TBS.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao.